Bwana mzee, mambo anasemaje?
Mambo safi. Mimi kwa jina naitwa Salum Kaganda, ni shabiki wa kindakindaki wa wananchi Young African. Kwanza kabisa ni shukuru Super TV kwa jinsi ya kutufata katika maeneo husika bila kutumia gharama zote, na nawashukuru sana, muendelee kuwa hivyo. Sisi wapenzi wa Yanga tuko tuna imani kabisa kwamba taifa hili tushafikisha sehemu ambayo ni ya kubwa sana, dunia inajua, na wale wote ambao wana mashaka na Yanga mpaka saizi wanakubali kwamba Yanga sio timu ya mchezo. Wapo wale wanaosema kwamba kombe hili waishawahi kufika fainali, lakini mimi nasema miaka ile ilikuwa limezaminiwa na mfanyabiashara ndiye alikuwa ameweka hela, kitu ambacho ukiweka ni sawa sana kuoa mwanamke ambao mahali umepewa na mjomba na kuwa una nguvu nayo. Kwa hiyo sisi tunasema tuko imara na kombe hili linachukuliwa na FIFA, ambalo sisi tukiingia tutakuwa tumeingia kwa nguvu yetu yote, wala hakuna mkono wa mtu wa mfanyabiashara ambaye atakuwa ameingiza mkono wake. Lakini lingine pia niseme kwamba watu watajaa uwanjani kwa sababu wote mpaka saizi tuko na hali kubwa sana, kuanzia Mtwara mpaka mkoa wa Kagera mpaka Kigoma, wote nchi nzima na Afrika Mashariki na Kati tunaheshimisha mpaka nchi zote za SADC zina imani kwamba Yanga inawakilisha SADC, inawakilisha hata Afrika nzima katika mchezo wa mpira. Na ukiangalia hata wale ambao wanasema wao wana mpira, wao saizi kwenye viwango tumewazidi tayari, wameshakuwa viwango vya chini. Hivi niwape ujumbe kwamba mwenzio, ukiona mwenzio kajenga nyumba, wewe ukao unapanga huko chumba cha uani, kwanza mheshimu wakati wa kuingia, upige hodi na ujue kwamba amekuzidi hatua, kwa sababu wakati wa kwenda chooni yeye anapita kwako kabla hujafika kwake. Kwa hiyo yote nasema Super TV ni washukuru sana kwamba wananchi tuko tayari. Hiyo Jumamosi tunahakikisha ushindi, Jumapili tunahakikisha ushindi, tunaoleta wote hapa, tunakubali hata wale wenzetu ambao kwa upande kushoto tunaomba wasogee wapokee mwali sawa sana mtu ambao kutoa mchango, lakini siku ya harusi ukakaribia ukala ubwabwa ukaandaa ndizi, sisi hatutakufukuza. Kwa hiyo yote sisi tunakaribisha wale wapenzi wenzetu wa pembeni ambao bado wanabeza beza wakubali, kwa sababu Yanga sio timu ya mchezo. Profesa Nabi ameonyesha mchezo, lakini pia ni kushukuru benchi la ufundi, kushukuru wachezaji kwa wasikivu katika nafasi wanazopewa na mafunzo wanayopewa wanafanyia kazi, pia pamoja na wafanyakazi pamoja na wachezaji. Nashukuru pia uongozi wa Yanga kwa kuweza kuwawezesha wachezaji kila wanachohitaji. Pia nishukuru TFF kwa ajili ya uwezeshaji na mtindo mzuri na makombe yetu ambayo tumeweza kuchukua katika nchi hii kwa muda mfupi. Kwa maana hii sasa Yanga inathaminiwa na dunia nzima. Hivi sasa tunataka sie tushindane kombe, itakavyotokea ile kombe la dunia na sisi tuingize timu yetu ya Yanga, lakini nafikiri tunakotangulia ni sisi wenye namba ya juu, wale ambao wana namba za mwisho watafikiriwa baadaye.
Bwana mzee wangu, huu mchezo umeuchungulia wapi? Unaona Yanga kamaliza?
Huu mchezo ni chungulia kwa sababu nina timu imara, nina wachezaji wenye professional, na wote wameonyesha kila sehemu. Isitoshe sisi umeona tunacheza mpira tunashinda nje na ndani. Unajua ukishampiga mtu nyumbani ukampigia kwa mkewe, wewe uliyempigia nyumbani kwake au uliyempigia kwa mkewe una nguvu kuliko yule aliyempigania sehemu ambayo hukuwa nyumbani, kwa sababu unaonyesha kwamba wewe unajiamini kila sehemu, na huko kila idara zetu zimetimia. Idara yetu kikosi chetu ni kipana, hakuna cha huyu tukitoa tukiweka huyu, kikosi ni kipana. Ukishakuwa na kikosi kipana, wasiwasi wako wa nini? Wanasema bwana, kunguru ni wako, kumwandalia manati ya nini wakati unajua saa yote unaweza kumkamata. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tunawakaribisha wale wenzetu waje wajaze uwanja, tutawapa hata jezi za bure, waje wahudhurie ili watuongezee wingi. Wakati wa kushangilia wao wapige vigeregere ili tuwe wote kwa pamoja.
Mzee wangu, shukrani sana.
Nakushukuru sana Super TV, Mungu awajalie. Karibuni tena, tuko hapa, karibuni sana. Siku ya Yanga hapa tumeandaa kwamba tutaweka mbuzi watatu na wale wenzetu wasogee hapa, tutaweka pamoja na supu na wengine wasiokula pilau tutaandalia ndizi kwa ajili ya kushangilia kombe jinsi itakavyokuwa tumelileta kwetu. Na imani kama Mheshimiwa Rais, namshukuru kwa zawadi aliyoahidi na kutoa ndege, na tayari tushasema Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwamba ameandaa katika ndege aliyotupa sehemu ya kuleta kombe tayari, kabati ishaandaliwa kwa ajili ya kuleta kombe kuja, ameifungia ili watu wengine isije likadondoka wakati ndege inaenda kupaa na wakati inafungwa.
Asante sana.
Asante sana.
Haya bwana, nimemaliza na mzee wangu huyo nikiwa ameanikiza maneno fulani hivi ambayo yatakuwa ni mazuri kwa mtazamaji wa Super TV ambayo utakuwa umeyasikia. Mimi nikwambie tu hawa ni mashabiki wa Young Africans na hawa ni wazee ambao wanaijua Yanga vizuri na tunasema kwamba wameichungulia fainali. Ulikuwa nami wakati wote jua maarufu Super Sub Seka nyuma ya kamera mwanga angavu, sauti ambayo ilikuwa ni yakinifu na paa moja kwa moja mpaka hapo mtazamaji ambapo unapoona hii ni Super TV tumekusogezea anga yako na hapa ni kuanikiza tu kuelekea kwenye mchezo wa fainali mkondo wa kwanza ambao uko pale katika uwanja wa Stadio Benjamin William Mkapa, mchezo wa Young Africans dhidi ya USM Alger, mchezo ambao unaenda kuweka historia kwa Young Africans.